ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, baada ya maamkizi ya Kiislamu na baada ya kumshukuru Allah Jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena kwa mara nyingine tena katika vipindi vyetu vilivyoendelea kufululiza kwako chini ya anwani fadhakir bilqurani man yakhafu waid, kumbusha kwa Qurani kwa yule atakayeogopa adhabu ya Allah. Katika halaka iliyopita tulimwacha malaika wa Allah, safiru al-anbiya wa kabiru umanai wahyi sama Jibril alayhi salam, ustadhu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allamahu shadidul quwa. Tulikuwa tunaishi na balozi wa mitume na manabii, mwaminifu na mtendaji mkuu wa mbingu zote saba, mkuu wa malaika, malaika mwenye mabawa 600, malaika ambaye kwa umbile lake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamwona mara mbili tu katika umbile lake, katika gharu Hira alipomteremshia Iqra, na usiku wa Mi'raji tena kamwona mara nyingine katika umbile lake la kimalaika. Walaqad raahu nazlatan ukhra. Mpendwa mtazamaji, Jibril alayhi salam anapewa agizo, anapewa amri aende akaangamize kijiji. Hivyo basi naweza nikakwambia ya kuwa popote pale utakapoona mafuriko, tsunami, bahari sijui imetetemeka, imetoka katika eneo lake, imeangamiza watu, magorofa kudondoka, ajali mbalimbali, milipuko mbalimbali, maburkani mbalimbali, mlipuko wa moto wa jangwa mbalimbali, haya yote ambayo tulikuwa hatukuyazoea kipindi cha nyuma, leo tunayaona, ujue ni adhabu kutoka kwa Allah Jalla fi'ula. Na msimamizi mkuu na mtekelezaji mkuu wa zoezi hilo ni Jibril alayhi salam. Allah anamtuma malaika mmoja, askari mmoja kwenda kuangamiza kijiji. Jibril anasema inna fiha abdaka fulana, ewe Allah, katika kijiji hicho sikuna mja wako fulani.
Hii tunapata ushahidi ya kuwa malaika kama wanavyowajua waovu wanawajua pia wema na wanawapenda. Haupati ushahidi hapa kama Jibril alayhi salam anapatwa na huruma, anataka kana kwamba kama yani lisanu halihi inataka kumwomba Allah ombi maalum ya kumtoa yule aondoke. Allah alimtoa Lut alayhi salam na baadhi ya watu wake wasishiriki, wasiangalie, wasije wakakumbwa na ile adhabu iliyoandaliwa kwa ajili ya watu wake. Allah akamwambia fa asri bi ahlika biqita'in min al-layli wala yaltafit minkum ahad illa imra'atuka innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Allah anamwambia ya Lut, faasri biahlika biqita'in min al-layl, chukua familia yako, ndugu zako waliokuamini, wafasi wako. Wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna waliomwamini Lut alayhi salam isipokuwa ni watu wachache tu katika watu wake, japokuwa hii aya imemteremkia Nuh alayhi salam, wama amana ma'ahu illa qalil. Hata hal kadhalika atba'u rusul qalil, waliowakubali na kuwafata mitume ni wachache. Chukua hao wachache waliokubali, kimbia nao. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, walakinna akthara nnasi la yaqilun. Watu wengi hawana akili, watu wengi hawana elimu, hawajui. Ndivyo Allah ameeleza kwenye Qur'ani, wengi wenu hamtambui na hamjui. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Allah anamwambia kimbia wewe na baadhi ya wale wema ili asije akakumbwa na hilo. Sasa Jibril anakumbuka pale Lut alipoambiwa toka ili asishuhudie, aondoke usiku wa manane, kipindi cha maangamizi ni alfajiri, hivi alfajiri haiko karibu, fanya fasta, kimbia. Kwa hivyo Jibril anamwambia ya Rab, umeniamrisha kweli kwenda kuangamiza kijiji fulani, lakini kuna mja wako fulani, ya Rab, tufanyeje? Au tumtoe na yeye, au tumtonye, au tumuibie siri, tumwambie akimbie, tunakuja kuangamiza, tumpe taarifa nini? Allah amejibu, subhanallah. Allah akamwambia an aqlib alaihi wa alaiha, kwanza kamwanze huyo mja wangu, kampindue yeye na nyumba yake na kipande chake cha ardhi, alafu wapindue na kijiji kizima kwa ujumla. Ya subhanallah, amarahu Allahu an yabda bidhalika alabd as-salih at-taqi. Allah anamwambia mwanze yeye mja wangu mcha Mungu yule mwema. Limadha? Liannahu lam yatama'ar wajhuhu qattu fiya. Ya subhanallah, Allah anasema kwa sababu kosa lake ni moja, dhambuhu wahid, kosa lake ni moja, lam yaghdab lillahi walau marra wahida wa huwa yara amamahu alfasad alkabir almunkar walam yastati' an yanhahum wala ya'murahum wala yabtaid anhum wala yaghdab lillah walau marra. Allah anamwambia kamwanze yeye huyo mja mwema unamsifia, kosa lake ni moja. Kwa nini aanzwe yeye wakati yeye si muovu, wakati ya kushiriki kwa haya matendo? Allah anasema liannahu, kwa sababu huyu mja wangu lam yatama'ar wajhuhu qattu fiya, kwa sababu uso wake haujawahi kukunjwa, haujawahi kukunjuka, hajawahi kukunja uso, bimaana hajawahi kughadhibika, bimaana hajawahi kuhasirika, bimaana hajawahi kukasirika kwa ajili yangu walau mara moja, japo watu wananikosea. ايش رأيك واحد الآن إذا غلط على أبوك، mtu sasa hivi kamkosea baba yako, yani akhtaa fi haqi abik, kamkosea baba yako kitu kidogo sana, madha ta'mal? Tafrah? La, أكيد أنك حتغضب، lazima utakasirika. ليش؟ لأن هذا أخطأ في حق أبي أو أخطأ على أبي أو أمي أو أخي أو صديقي أو حبيبي أو فلان وعلان، فما بالك أنت يا الناس الآن أمامك يخطئون على الله، يغلطون على الله، Yughdibuna rabbahum khaliqahum wa anta sakit, ما تغضب لله ولو مرة، ما تنصح أخاك. الدين النصيحة، قلنا لمن؟ قال لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم، هكذا علمنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wewe leo mtu akimkosea baba yako utakasirika, akimkosea mama yako utamkasirika, akimkosea dada yako, kaka yako, rafiki yako, mke wako, mwanao, utakuja juu utasema haiwezekani, anamvunjia adabu babangu. Mara ngapi mbele yako watu wanamvunjia adabu Mola, Mola mtukufu kuliko watukufu wote? Mbona ukasiriki? Mbona hutoi nasaha? Angalia usije ukakumbwa na yale yaliyomkumba yule mcha Mungu. Mcha Mungu hakushiriki chochote, lakini Allah anamwambia kwa kuwa hajawahi kukasirika hata mara moja kwa ajili yangu, kamwanze yeye Jibril, kampindulie mbali, alafu kapindue kijiji kizima. Dini yetu hii ni nasaha, nasiha, kupeana nasaha, na ndio uzuri wa Uislamu. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, kumbusha, hakika kitakachofaa ni ukumbusho. Sayadhakkaru man yakhsha, atakumbuka yule mwenye kuogopa. Wala yatadhakkar man la yakhsha, na hawezi kukumbuka yule ambaye haogopi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, kalla innahu tadhkira au kalla innaha tadhkira, hakika si vinginevyo huu ni ukumbusho. Liman shaa dhakara, kwa yule anaitaka atakumbuka. Umeshawahi kukumbusha Waislamu wangapi? Unakwenda msikitini, انت كل يوم رايح للمسجد، رايح وجاي تصلي صلاة الجماعة مع إخوانك في الصف الأول، وتمر على شباب مسلمين إخوانك جيرانك، ما تذكرهم بالصلاة ولو مرة، ما تقول يا جماعة يلا نصلي وبعدين ارجعوا إلى أشغالكم ولا إلى ألعابكم. Kwa nini husemi? Limadha أنت أناني? Kwa nini wewe unajipenda peke yako? Alam yaqul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hakusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoamini mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake kila anachopendea nafsi yake. Kila siku unaenda unarudi, humkumbushi Muislamu zako kwenda kusali. Jirani yako yule ambaye ofisi yako na ya kwake ni jirani, wewe wafunga ofisi kila siku mara tano, yeye ofisi yake iko open anytime, manake every day iko wazi tu ofisi yake, humwambii twende tukasali. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, naye atasema ya Rab, huyu hajawahi kunikumbusha hata mara moja. Utakuwa masul na umo ndani ya dhimma. Jitoe katika dhimma hiyo, mkumbushe walau mara moja mbili, akikataa khalas, illi alaik addet, yale yaliyokuwa juu yako utakuwa umeshayafikisha. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, Allah anamwambia mwanze yule, waltakun minkum umma, na liwepo na lipatikane katika nyinyi kundi, yaduuna ila alkhair, wanawaamrisha watu katika, wanawaita watu katika khairi, wayamuruna bilma'rufi wayanhauna 'anil munkar, na wanawakataza watu maovu na kuamrisha mema. Lakini fi asrina hadha al-umur yani taqallabat al-umur, mambo yamebadilika. الآن الواحد اللي إذا يبغى يروح أي بلد أو أي قرية ما يستطيع يروح بحمار ولا بجمل ولا بناقة ولا بفرس ولا بحصان ولا بأي يعني مركوب من المركوبات، إنما سيارة. السيارة تريد مواصلات، إنما يريد كذا وكذا. من يدعم الدعاء في عصرنا هذا؟ ومن يتبرع للدعاة في عصرنا هذا؟ ومن يؤيد دعاة الحق، دعاة السنة، دعاة الإسلام والمسلمين؟ من يؤيدهم في عصرنا هذا؟ كل واحد يؤيد أصحاب الكرة، أصحاب الموسيقى. Sisi sote tuna tunatabarra kwa watu waovu. Leo unamkuta mtu واحد يلعب كرة بس يستلم من الرواتب المليارات، وإمام مسجد $200 في الشهر، يا سبحان الله. والداعي ما له أي واحد إلا الله جل في علاه. ولذلك أوجه هذا الخطاب للدعاة كلهم، Qulu linnasi kama qala al-anbiya wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Madai wote waambieni watu hatuhitaji malipo kutoka kwenu, malipo yetu yapo kwa Allah jalla fi'ala. Waltakum minkum umma. Ma maana kalimatu umma? Kalimatu umma laha thalatha maani fi alqurani alkarim. Neno la umma, nini maana ya umma? Umma ina maana tatu ndani ya Qur'ani tukufu, lakini sanaarifuha baada fasil, baada ya mapumziko tutapata kujua.
لابد من فجر يحين. ومهما طال